Bwana, mimi nipo mtaani kuizungumzia Sport Kitaa kupitia Duma TV. By the way, mada yetu ni kuelekea tarehe 8 ambapo dabi mbili zitakutana uwanja wa Taifa pale, namaanisha Simba na Yanga. Sasa tunaongelea itakuwa kuwaje, ni nani atabebeshwa magori ya kutosha. Mimi sijui, lakini kwa vile tupo na mashabiki wapo mtaani, sio kesi kuzungumza nao na tuone tambo zao, nani anamtambia mwenzake. Nipo na shabiki mmoja hapa, lakini wapo wengi, ila nipo na shabiki mmoja. Mimi simfahamu jina na sifahamu timu yake. Naomba jitambulishe majina yake. Alo, mambo vipi?
Ase safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana mzee babu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Bwela.
Kasim Bwela. Wewe mzee ni timu gani?
Mimi ni Simba Sports Club mnyama mnyamani.
Yeye ni mshabiki wa Simba Sport Club mnyama mnyamani. Sio kesi, wapo wengi. Nipo na fundi wangu hapa anatengeneza kabati zake vizuri tu hapa. Naomba naye ajitambulishe. Mambo vipi?
Shwari kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kazi kazi.
Kazi ipo baba.
Mzee unaitwa nani?
Adamu Mjanaeli.
Adamu Janaeli. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga da Yanga.
Oho, tayari Simba na Yanga wote wawili nimewapata. Sasa mimi nipo katikati. Simba yupo huku, Yanga yupo huku. Tunaizungumzia, je, tarehe 8 ni nani atakaye olewa ama kuoa? Nianze na nani sijui kati ya washabiki? Nianze na wewe Simba au Yanga? Jichagueni, mimi nataka nayejiamini sasa. Wewe.
Mimi niko vizuri mdao. Mimi hapa mume nataka kuoa.
Ah, wewe unataka kuoa. Haina shida, haina shida. Sasa wewe unazungumziaje, unamwambiaje huyu wa Simba ama mashabiki wa Simba?
Ah, mwanangu lazima nioe hiyo tarehe 8.
Lazima uoe.
Kabati ndio ile hapa natengeneza namalizia.
Oho, anatengeneza kabati la zawadi kuwekea nguo. Kuna mtu anaoa. Mama kaa hapa, najua ni shabiki wa mpira. Kaa hapa tuzungumze. Sasa oh, mambo ya mtaani hayo, mambo ya menoge. Oh, nani? Ah, sasa sikiliza. Ni hapa nataka kujua sasa uzito umetoka Yanga au umetoka Simba?
Wapi? Umekaa wapi? Sasa wewe umeanza kuanguka, yani maana
Ah, uzito umetoka kwa Simba bwana.
Mimi jamani, huu mtaa naupenda. Sasa bibie, kwanza hujajitambulisha jina, unaitwa nani?
mimi naitwa Mwajuma Yanga.
Mwajuma Yanga. Yaani baba yake ni Yanga. Yaani kwa kifupi anaitwa Mwajuma Yanga. Sasa Mwajuma Yanga, kwanza nimeona maajabu hapa, sijui nani mchawi. Uchawi umeanzia mtaani, wamekaa kwenye kiti.
Katumwa.
Uchawi umeanza mtaani. Sasa Mwajuma Yanga, kuelekea tarehe 8. Ni nani anaolewa na nani anaoa?
Sasa wewe ushajua sisi ndio tunatembeza sare, yani manake wanaume tunatembeza sare tuwaoe watu. Yaani Simba anaolewa.
Simba anaolewa. Sasa huyu brother bwana hajaongea chochote. Ni kweli mnaolewa?
Sisi hatuwezi kuolewa kwa sababu sisi ndio tunakata vijola kwa ajili yao. Tunasambaza hivyo vijola kwa ajili yao, ndio maana vijola vikawa vinne. Yaani wajichagulie watavaa sare gani. Hiyo
Njoo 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 njoo.
sema hivi. Yaani kama unavyoona wanawake na Yanga ndio hivyo hivyo.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Sasa mimi nachoshindwa kuelewa kitu kimoja. Walitangaza siku zile tarehe 4 watatufunga 3 4 5, hatima yake wamejaribu, sio tumewamaliza.
Oho.
Na sasa hivi ndo tunawaua kabisa. Yaani tarehe 8 watu
Ongea kwa kumchamba. Mchambe.
tuwaonyeshe. Bana, kwanza mimi nikwambie kitu. Mimi mwanachama, yani mimi shabiki, yani mimi Yanga inakwenda kokote nipo. Kwa hiyo mimi najua undani. Yani hawa wanaongea tu, lakini mimi tarehe 8 na uhakika.
Faza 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 twende.
Wala la kusema sijui tarehe ngapi iliyopita sijui ilikuwaje, hayo yameisha. Tumeganga yajayo. Kwa hiyo kama yajayo, zamu yangu tulia. Kwa hiyo kama yajayo sasa sisi tushajihakikishia wenyewe, ndio maana sasa hivi slogan yetu tunasema kimya, funga mdomo hadi tarehe 8 hatuongei. Maana yake kwamba tukiongea tu tutawaamsha. Kwa hiyo kimya kimya, wakiingia wamekula goli zao hizi
Haya.
2-0, tumemaliza. Hatuna maneno mengi.
Unaziongelea zipo upande wa Yanga, ndio ninachokijua mimi. Mpaka sasa hivi tunaongoza.
Sisi tushafuta hizo mbili.
Anakwambiaje?
Bi mkubwa njoo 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 njoo. Wewe ni timu gani?
Mimi ndugu yangu amechukua Yanga, ndio wale wale tu.
Yanga.
Yeah.
Sasa tamba nionyeshe tambo zako kuelekea tarehe 8.
Sisi hao wanatujua. Tushatambia sana. Sasa kama wao wanasema wao wanatembeza sare, sare wao wanatembeza nani? Sasa sisi tunatembeza sisi. Sasa nani anaenda kuolewa?
Mimi sijui.
Anaenda kuolewa Simba.
Oho.
Subiri tu muda na saa ufike, tukaonyeshane kazi pale uwanjani.
Mimi nimeambiwa kabati linatengenezwa kwa wana Simba mnaolewa. Ni kweli? Mimi ngoja nitafute Faza, wewe timu gani?
Mimi Simba.
Wewe Simba. Wewe Simba.
Mimi Simba.
Ni kweli mnatengenezwa kabati mwende mkaolewe?
Hawezi, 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 hawezi.
Unawaambia nini sasa?
Lazima wafe au tarehe 8.
Njoo.
Lazima wafe tarehe 8.
Bendera pata upepo.
Hamna.
Mtetee mwenzako.
Anasemaje?
Msaidie basi, wanasema ni Yanga, ni kweli?
Huyo Simba bwana Sports Club. Huyo Simba Sports Club. Huyo ni kakaangu, yani wote sisi Simba Sports Club. Hamna hata Yanga mmoja kwetu.
Sasa wewe jamani, mtani kumenoga.
Yaani nikwambie kitu, wananijua. Yaani kwanza wananijua nikiongea kitu asipindishaji.
Umesema niulize nini?
Uulize hao wana Yanga, mtani jembe umepeleka na wapi?
Kwamba niulizeje?
Mtani jembe umepeleka na wapi?
Mtani jembe.
Ushindi, mimi naongelea ushindi wa bia. Yaani mashindano ya bia. Mimi siongelee mashindano ya bia mtani jembe. Ule mshindano wa bia.
Naomba niulize swali moja sasa. Tumalizie. Yaani tuseme kujitamba kwa Manara na kujitamba kwa Anton Nugaz ambao wote ni wasemaji wa vilabu vyote hivyo mbili. Ni nani mkali akihamasisha uwanja unajaa? Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Tuanze kwa nani? Tuanze.
Haji Manara, na ndio maana hadi sasa hivi wamejikusanya wako wanne kwa ajili ya msemaji mmoja. Haji Manara. Yupo bwana Nugazi, yuko si yule mwingine si anaitwa nani sijui, huyo bwana Rejeli Mulo naye kaingia kaacha huko mkoa kwa wilaya, kaja huko kwa ajili ya kusemea Yanga. Wamemkodi maana yake ujue. Kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Sasa huoni maajabu hayo? Wewe huoni maajabu hayo? Wewe huoni maajabu hayo? Huoni maajabu? Watu watatu kwa ajili ya mtu mmoja. Na wote wanatulia, wote wanatulia. Yaani yule mwanaume akiongea watu wote wanatulia na Simba Sports Club wanajaa uwanjani pale.
Wewe
Wote tumazunguka wote ngoma wao, namba tumeweka kati pale. Tumeweka kati.
Sikilize bi mkubwa, wewe unasemaje?
Kwanza huyo Lugaz na huyo Manara unaona wako sawa kwanza?
Mimi sijui.
Wewe unavyoona wako sawa.
Mimi sijui.
Tofauti, lazima yule akihamasisha watu wajae.
Kwa hiyo ni nani sasa kwamba tunaweka bato tarehe 8 ni nani? Ni timu gani? Je, kijani ama nyekundu?
Ndio maana nakwambia.
Kijani. Kijani.
Mimi naniuliza swali. Hivi boxer inashindana na Sidiria?
Una maana gani mwamba? Una maana gani? Njoo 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 njoo.
Nasema hivi boxer Sidiria inafanana?
Ndio maana boxer ipo Yanga.
Yanga
watu boxer yuko Yanga. Wapi boxer gani unamwongelea? Mimi najua boxer mchezaji wa Yanga. Ndio ninachokijua.
Bosi wetu Mo kaagea boxer.
Nyie mmevaa Sidiria boxer wa Yanga. Wewe, yani sisi mlisema mnatufunga lakini mlifunga hizi mbili ndani ya dakika 7.
Tapa tapa.
Pita bwana, hiyo ishapita.
Waambie mimi nataka ubishi hapa.
Lazima ukae.
Kata bwana. Kata bwana.
Baada ya mechi nije kuone kate.
Hapo ngoja. Kwambiaje? Huyu akifungwa na muahidi atakunywa Moesto hadi alewe. Moesto hadi alewe. Nikikufunga. Nitampiga. Yaani mimi Moesto atakunywa hadi basi. Dau langu mimi Moesto bwana.
Dau anaweka Moesto wewe?
Sinywi. Mimi sinywi hizo. Sinywi, mimi naweka 20,000, yeye 20,000. Mimi sinywi sasa hizo.
Mimi nataka tuelewane. Tuelewane kwamba tarehe 9 baada ya mechi nije. Mechi tarehe 8. Tarehe 9 muda kama unije. Sasa nyinyi mnaweka bato la shilingi ngapi ngapi ama nataka muelewane.
Mambo ya dau
Bwana,
Jibu udani mambo ya dau dau hamna.
Mimi niseme asante watu wanaotazama Sports Star kupitia Duma TV, mambo yamewaka. Tarehe 8 ni nani mbabe? Mimi sina majibu kwa sababu mimi sina majibu. Basi tukutane mtaani kwako.
Ujiulizi wapa wamejaa Simba kibao, Yanga wawili, lakini tumewachemsha. Tumewachemsha.
Muone
Hicho kituko hicho. Wamewekea wawili tu mtaa huu.
Mtaa mzima kwa wawili, mtaa mzima kwa wawili.
Taifa lini hao waulizi?
Huyo.
Eti mara mwisho kwenda Taifa lini?
Mechi roisha ile.
Mechi gani? Mechi gani? Mechi gani? Ah, kumbe wa bandani. Kumbe wa bandani.
Tenda wote.
Bwana, Mimi naomba nimalize kwa kusema kwamba siku zote hizi dabi zikikutana, sio kwa mashabiki, sio kwa wachezaji, huwa ubishi hauishi. Mimi bado naendelea kukaa mtaani kwako, nasema endelea kufuatilia Duma TV, utaenjoy SPORTS KITAA. Twende mtaani kwako, twende mtaani kwako kafurahie.